Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Leo Disemba 19 imekuwa sio siku nzuri kwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe baada ya kupata taarifa ya kifo cha baba yake mzazi Mzee Abani Costa Ndunguru ambaye alifariki alfajiri ya leo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili alipokuwa amelazwa ICU kwa muda baada ya kupata kiharusi, yaani stroke. Kwa mujibu wa mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo, amethibitisha taarifa hizo na kusema taratibu za mazishi bado zinaendelea nyumbani kwa marehemu. Lakini mapema tumepata taarifa kuhusiana na msiba huo wa baba mzazi wa Jokate Mwegelo, ambapo taarifa inaeleza kuwa mwili wa baba mzazi wa DC wa Kisarawe Jokate Mwegelo, Mzee Abani Costa Ndunguru, unatarajiwa kuagwa Jumatatu Desemba 21 katika kanisa la St Peters jijini Dar es Salaam, kisha kusafirishwa Jumatatu hiyo hiyo kwenda Mbinga mkoani Ruvuma, na mazishi yanatarajiwa kufanyika siku ya Jumanne Desemba 22 katika kijiji cha Tanga Mbinga. Mzee Ndunguru ambaye taarifa iliyotoka awali alifariki katika hospitali ya taifa Muhimbili alipokuwa akipatiwa matibabu. Miongoni mwa wengi ambao wametoa pole kwa DC Jokate ni pamoja na mchekeshaji Idris Sultan. Yeye ameandika katika ukurasa wake wa Instagram kwamba kipimo cha uongozi na nguvu ya moyo ni pale unapopewa majaribu mazito kiasi kwamba unahisi huwezi yabeba. Mungu hakupi usichoweza kubeba. Muamini na utapita tu. Idris anasema me and you don't agree at times, ila I'm here for you whenever you need a friend. Asiyeweka ice in sugar, head up Jokate Mwegelo. Ni baadhi ya salamu za pole ambazo wengi wamezitoa wakimpa pole. Likunda TV inatoa pole kwa DC Jokate, lakini pia tutaendelea kukupa taarifa zaidi kuhusiana na matukio mbalimbali. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.